Hamwezi kupata kipato. Kwa nini msikubali msuluhishwe, ile sehemu ya biashara ifunguliwe, mtaishi maisha mazuri? Hebu ona jinsi hata mlivyovaa, kweli haipendezi.
Wakili, tangu siku ya kwanza mahakamani naona unawasiliana huko wakili upande wa pili.
Hapana, wakili mwenzangu, lazima tuwasiliane, maana kesi yenu haiwezi kutugombanisha sisi. Kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini mimi ninavyowaomba nyie, hebu kumbukeni mimi ni wakili wa haki za binadamu, hata hamjanilipa, lakini najitoa ili kesi yenu ifike mwisho kwa usuluhishi.
Nilijua tu, nilijua kutokulipa itakuwa ni shida, nilijua.
Na pia nitaleta.
Nilijua kutokupa ile itakuwa shida.
Hapana mzee Mushi, wala pesa ni kitu kingine, lakini suluhu ni jambo la muhimu.
Baba bwana, kubali tu baba, utakosa hela ya chuo baba. Baba, baba kubali tu tusuluhishe, twende mahakamani. Vile viwanja vikiuza mtapata ada ya chuo baba. Mama, ona navyo nguo za kuchoka baba. Nani baba utusikilize tukubali.
Kubali tu yaishe jamani.
Mzee Mushi, nadhani umekubaliana na mimi, twendeni mahakamani na mkifika tukubaliane. Hana shida, tazama maisha yake mazuri, mtoto wake anasoma, mwanao ameshindwa kwenda shule.
Ameniloga, ameniloga.
Hapana, hapana, usiamini kabisa uchawi.
Mchawi, ameniloga. Yule dada ni mchawi sana.
Hebu tazama mwanao ameshindwa kwenda shule.
Ni dada yangu mimi namjua. Ni mchawi.
Ona unapoteza maisha yake ya baadaye, atakuja kuwaje?
Babake muona. Ona ngozi ilivyochoka. Ona mama jamani. Kweli kubali tu.
Nilijua wakili anakuja ndio maana mmevaa hivyo eh.
Hapana. Ni nguo zetu za kila siku hizi.
Kwa nini ukuvaa ile niliyokununulia sikukuu wakati unajua?
Ninunulia nguo, nienda kuazima.
Mzee Mushi, tusipoteze muda, twende mahakamani. Twendeni mahakamani.
Mwanangu, sasa si lazima nijitwie kidogo nipendeze.
Upendezi mama yangu, leo si unajua mahakamani nenda huko.
Ndio. Ndio, lakini sikiliza mwanangu, sasa tuangalie. Unajua mjomba wako ni mjinga eh?
Ah, yule achana naye, njaa zake zinamuendesha yule mjomba, ashapauka.
Mjinga. Mjinga. Sisi tumepewa pasu pasu.
Eh,
Sasa yeye ile ya kwamba anataka kuja kuchukua. Mjomba wako ni mjinga.
eti kisa unasikia, unakumbuka ile siku ile alivyosema eti kwa sababu tuna mirathi ya baba ndo anatunyang'anya ya babu.
Anataka usisome.
Haipo, lazima na sisi tupate.
Hapana, hapana. Sisi mwanangu,
Tena nikwambie mama, hamna usuluhisho la nini, yaani ile ile wosia inavyosema ndo na sisi tupate pale pale, watajua
nakwambia mali yetu tabaki pale pale. Sasa unataka tunyang'anye. Wewe utasoma, utasoma mpaka ufike PhD.
we ndio mwana mama, umemwona nani Shangwe alipopauka?
Ndio.
Alipita juzi kapauka.
Wache kazi kwenda mahakamani kila leo asubuhi na jioni.
Mama, kuna mgeni. Karibu wakili.
Karibu wakili.
Tutu, ujambo?
Karibu, karibuni, karibu, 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 karibu.
Unazidi kupendeza tu binti yangu eh? Mama Tutu.
Karibu wakili wangu.
Hongera sana.
Asante wakili, asante wakili.
Unazidi kupendeza mama.
Lazima nipendeze.
Mnaendeleaje na Tutu wako?
Tuntu jambo.
Ni mwasikia mnaongea?
Ndio.
Leo ndio ile siku ya kwenda mahakamani.
Kabisa tumeshajua, ndio maana Tuntu kaniambia, mama, unajua leo tunaenda mahakamani.
Ndio.
Nikamwambia ndio Tuntu, lakini tukumbuke yule mjomba ni mjinga yule.
Ehe.
Mjinga mrushi eti.
Ndio.
Wakili atusaidie tu kwa kweli, lazima tupate chetu.
Sasa mama Tutu, nimewasikia mlichokuwa mnaongea kila kitu. Leo ndio siku ya kwenda mahakamani.
Ndio.
Si unakumbuka mahakama ya chini ilitoa uamuzi eh?
Nashukuru. Ndio.
Sasa mahakama wala haitabadilisha, itatoa haki kwa kila mtu.
Ndio. Asante.
Mjomba wala hafanyi kitu kibaya, anachofanya ni kitu kizuri na ana wakili wake, wameshaelewana, si ndio eh? Kwa hiyo twende mahakamani tukakubali nini usuluhishi, kwa sababu hata tusipokubali, yani kesi itazidi kwenda mbele, lakini tukifanya usuluhishi yataishia hapa hapa na kila mtu atapata haki zake, si ndio mama Tutu?
Ndio. Ndio. Lakini wakili, ndio. Tuntu, unaenda na lipi hilo? Mwanangu, usiniache lakini tuende pamoja eh. Tuntu, Tuntu, Tuntu. Nisubiri. Jamani mwanangu naye. Kwa kuringa na hilo gazeti hari ya baba. Oh, mwanangu Tuntu sijali.
Wewe si umesema unatumia ile gari nyingine?
Ndio.
Nenda tu bwana, mimi nishaipenda hii ya baba.
Amina.
Haya.
Mbele ya Mheshimiwa Jaji.
Karani hasalimii. Karani hasalimii. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa.
Mzee Mushi, hapana. Sasa amechanganyikiwa na mafaili, ataanza saa ngapi kukumbuka kusalimia? Hebu kuwa mvumilivu.
Karani hasalimii. Kuna kitu hakiko sawa.
Hapana mzee Mushi, tuingie mahakamani.
Alishaniambia.
Tuingie mahakamani.
Mganga alishaniambia. Niangalie, akisalimia nashinda. Asiposalimia nashindwa.
Hapana, acha kuwa na imani potofu. Hebu tuende mahakamani. Ikupendeze Mheshimiwa Jaji, Naitwa Nyanzala Miti Mingi, ni wakili wa mdai.
Ikupendeze mheshimiwa, naitwa Kabula Masanja, wakili wa mdaiwa.
Karibuni, nawasikiliza. Nakumbuka kesi yenu leo inakuja kwa ajili ya usuluhishi. Nafikiri wote mko tayari kusuluhishika. Mzee Malingumu, Malingumu Mchomeko Mushi, nafikiri uko tayari kusuluhishika mzee wangu.
Ikupendeze Mheshimiwa Jaji, mimi na mteja wangu tuko tayari kwa ajili ya usuluhishi.
Hapana mzee Mushi, hebu jaribu kuwa mtaratibu. Si umemwajiri na unamwamini?
Hela.
Kwa ridhaa, mzee Malingumu, wewe kwa muono wako uko tayari kusuluhishika?
Mheshimiwa Jaji, kuna kitu hakiko sawa kabisa. Hakiko sawa kabisa.
Shida ni nini?
Naona wakili wangu amepewa hela na wakili wa upande wa pili, ananilazimisha nikubaliane.
Hapana mzee Malingumu, unajua umuhimu wa usuluhishi?
Sijui.
Ngoja nikwambie umuhimu wa usuluhishi. Kwanza kabisa unaokoa gharama na inapunguza uadui katika jamii. Kwa hiyo unapunguza zile gharama za kuja huku, na utakapokuwa unafanya shughuli zako, umeacha mambo ya mahakamani, utainua pia uchumi wa taifa hili, hata hali ya familia yako itaboreka. Kwa hiyo ni vizuri mkakubali kusuluhishika. Huyu si ni ndugu yako wa damu?
Ameniloga.
Hapana. Na hebu jaribu kufikiria mzee wenu yule, zile mali zote alizochuma, alichuma akiwa na nia nzuri tu kwamba familia yake muishi maisha.